Karibu Tuzo Online.
Kwangu mimi naamini marefari wanahitaji kutoka kwenda kutumia akili zao za kazi. Wanazo akili za kutoka nazo majumbani kwenda kuomba kazi, ndio maana marefari wa ligi yetu na wana ubora. Yaani mimi Singano nakuthibitishia uwezo wa kuchezesha ukweli wanao, wanapindisha mambo mengi. Sasa kuna vitu hivi viwili, aidha wanazidiwa na hisia zao za kishabiki, au aidha wamekaa kwenye viashiria.
Viwili.
Sisemi kuna rushwa, kuna kuwa kunaonesha kuna viashiria vya rushwa. Tutoe hiyo dhana ya kuamini kwamba kuna viashiria vya nini vya rushwa.
Vya
Na hapa bodi ya ligi, kama hawa mabwana hawalipwi stahiki zao vizuri au fedha hazitoshi, boresheni maslahi yao, watafutieni. Mna eneo la masoko, mna eneo la masoko TFF. Hapa natoa elimu TFF, kakaangu Ndimbo na bodi ya ligi pale kina Boimanda, kakaangu Almas Kasongo, na waheshimu mno, Kidau yupo Nyanda humo ndani, Aaron. Tafutieni wadhamini hawa marefari.
Yaani marefari watafutiwe uka
Unaweza kampuni inatengeneza kits zao huku FIBA si nini FIFA hapa sijui TFF huku labda bodi ya ligi kama wana logo yao mdhamini. Sijui wanafanyaje, lakini Ulaya wanakuwa wako chini ya wadhamini.
Staki ziongezeke.
Stake ziongezeke, wawe na hela. Yaani ukimpigia simu unataka kumpa milioni 5, yeye ana milioni 50 tayari. Hakikisheni waboresheni hawa mabwana ili viashiria vya rushwa visiwepo, tujue tu imebakia ushabiki. Kwa sababu huwezi kutoa hivi kadi hivi kwa mtu mmoja. Kama huyu njano na nyekundu, huyu unaweza separate kwamba Singano unakula nyekundu, Sanga unakula njano, Matole kula nyekundu na Tuzo anakula njano.
Jazba. Njano.
Lakini just in case njano na nyekundu, ni kwamba una njano mbili, kisheria njano mbili inatokea kuwa nyekundu, unatutafsiria.
Nyekundu.
Lakini hiyo yani kishabiki, yani kihisia,
Alichokifanya mwamuzi jana Justine Kessy umekiri kwamba ni kisha.
it's totally upuuzi. Anaiaibisha ligi yetu. Hii ni ligi namba 4 kwa ubora Afrika. Haikuja hivi hivi. Watu wamewekeza muda na fedha. Watu wamewekeza muda na fedha.
Na fedha.
Na ili fedha na muda upatikane, lazima kuwe na maarifa upstairs. Yaani hapa tunachokifanya sisi na nyinyi Matole, sijui Sanga pamoja na Tuzo, mmepoteza muda wenu, fedha yenu na maarifa kwamba twende kwa Justin ili tuchukue content. Hayo ni maarifa. Kitendo cha kuamka na kunitafuta kwa kutumia gharama yako na nauli yako, kuja kunisubiri na muda wako ukautumia, hapa unachukua content. Hapa tunaboresha ligi. Hapa tunaboresha ligi. Haiwezi kudidimia kwa sababu ya refa tu ana hisia au ana viashiria vya rushwa. Never. Hatuwezi kunyamaza. Marefa ligi yetu hii wana matatizo ya kujitakia. Ubora wanao, hatusisingizie hawajui. Wanaweza. Si wewe refa, wewe umejuaje kwamba lile ni kosa? Yaani refa hajui. Nisaidieni. Yaani sisi tujue hapa ambao hatujasomea kozi yoyote ya urefa na sheria tuzijui vizuri 17, tunajuaje lile ni kosa?
Watu walienda mbali wakasema labda ni jazba au haraka.
No. Ndio hisia. Kwa kuna vitu hivi, aidha hisia au viashiria vya rushwa, achague yeye.
Atujibu sasa.
Kwa sababu ubora hawezi, yani si tujue yeye hajui. Yeye hajui kwamba ile sio sawa. Hisia. Kwa achague.
Justin ilitokea ile au ndo mara ya kwanza unaona kwa refa kwa Tanzania kwa
Mistakes zipo. Refa yule wa mechi ile nyingine ile ya Simba, si alichezesha dakika 85 yule. Ashachezesha mechi za dakika 85, au mmesahau?
akamaliza mpira.
Mechi ilisha dakika 85. Si ile mechi ya Tabora sijui na Simba. Yule refa ashakuchezesha mechi dakika 85. Huyu wa jana akaona aende mpaka 100 na ngapi, sijui 108.
120 wale wanasema.
Jamani. Iko cup ile au ligi. Jamani zishaongezwa 7. Tuishie pale kwenye 97, 100 na ngapi 3 sijui yote ya nini hayo? Yaani wanajitakia vitu vingine. Halafu sasa wanaionea Simba. Simba ubora wa kushinda hizi mechi wanao bila hata kuwataka nyie. Sema ndo mnatengeneza viashiria vya kutaka hela. Muonekane kwamba huyu refa wetu. Simba hawahitaji hilo. Simba hawahitaji kumuonga sijui Coastal au sijui kumuonga Fountain Gate ili ashinde.
Kuchukua alama tatu.
Hapana. Wala Yanga hivyo hawataki, washa set standard. Wana benchi la ufundi zuri, wana quality, wamefanya sajili. Hata Azam watoe hata shilingi 100. Na ndio maana mnamkazia mechi zake. Hadili na refa, hadili na timu hiyo huko, wala mchezaji wa timu hiyo.
Uwanjani.
Yeye anatumia Faisal tu. Assist 10 Famasiala na Faisal Salum, Fei Toto, Fei Abdallah.
Bwana, mambo ni mengi sana ndugu yangu Justine Kessy, tutakuja kuyamalizia haya, kuyadiscuss tena kwa ufundi zaidi.
Zanzibar Finest. Leo nimewasema leo eh?
Leo.
Leo nimewasema sana marefari leo. Mnaiangusha TFF. TFF inafanya kazi vizuri, bodi ya ligi yetu ina watu smart kina Kasongo. Kwa kweli marefari mnajitakia, mnasababisha matatizo, mnasababisha minong'ono isiyokuwa na sababu. Badilikeni, chezesheni kwa weledi. Mimi naamini yule Komba si yule pale jamani anapenya kila siku.
Wakina Lagija.
Yani ukifanya vitu vinaonekana jamani. Wewe ujiulizi uje kupewa mechi kubwa, unapewa mechi ya Fountain Gate dhidi ya Simba afu unavoronda. Unakimbilia na mikadi miwili ya nini babu?
Okay. Watu wakasema matukio kama ya kunyanyua kadi mbili ilikuwa ni jazba kwa mwamuzi ama ilikuwa ni nini?
Kwenye taaluma ya kuofficiate michezo, referees hawa wana changamoto, sio Tanzania, sio kwa sababu ya Yanga na Simba, sio kwa sababu ya Ken Gold labda na Coastal Union whatever. Hii ni taaluma ambayo inanyanyasika ulimwenguni kwenye kila mchezo,
Tukubaliane taaluma marefa Justine Kessy.
inanyanyasika ulimwenguni kwenye kila mchezo. Hata atakaye judge kwamba mwanamuziki huyu ni bora au sio bora atalalamikiwa tu. Hata refa anayechagua, sio jaji anayechagua msanii bora wa kuigiza, malalamiko yatakuwepo tu kwenye boxing kwa maana ya ndondi, ngumi hizo, kwenye tennis na michezo mingine yote, kwenye sehemu yoyote ambayo ina judge. Jamani, kwenye kura tu, kura hizi kumchagua kiongozi, kuna malalamiko kwamba kuna upendeleo. Eneo lolote lile ambalo inabidi useme huyu na huyu nani kashinda au nani bora, kuna malalamiko. Lakini kwetu sisi kwenye ligi yetu hii namba 4 kwa ubora Afrika, ambayo of course ukiangalia thamani yake, kufuatiliwa, kupendwa, ubora wake, leo hii kama kuna mechi inachezwa ya Simba dhidi ya Ken Gold, alafu hapa Manchester dhidi ya Tottenham Hotspur, banda lipi litajaa?
Of course itajaa mechi ya Simba dhidi ya Ken Gold.
Yanga anacheza na Coastal Union, kule anacheza Liverpool na Chelsea, wapi kutajaa?
Young Africans.
You see, hiyo ni jambo zuri, tushukuru Mungu.
Of course.
Tulikuwa hatupo huko. Kwa tumekubaliana.
Of course.
Ligi yetu inakubalika, inapendwa na inafuatiliwa. Kwa kuna wafuasi naturally wa timu hizi mbili, Dar es Salaam Yanga Afrika na Simba Sports. Na asikudanganye mtu, sio tu viongozi au mashabiki, wadau wa soka nchini, mtu yoyote anajua hii ni football. Huu mchezo unaitwa football.
Football.
Iwe Azam, iwe Coastal Union, iwe Fountain Gate, iwe sijui Singida nini, Tabora, wote wana viashiria vya Uyanga na Usimba. Mama yangu Joyce yupo kaburini. Toka nigee vigezo nikukatalie, nitashukuru sana. Ubarikiwe. Inawezekana labda kaka yangu Zaka, wewe una Usimba na Uyanga. Sawa, pengine mimi sijui, lakini Ibwe kweli CEO wangu pale Azam. Hivi vitu tusijaji tu baadhi ya maeneo pale ambapo kuna mianya, kuna viashiria hivyo. So tusimsahau refarii, naye ni mwanadamu kama sisi. Waandishi wa habari na wachambuzi wa michezo ndio wanaongoza kwa hisia za Uyanga na Usimba. Mimi ukiniuliza swali tu hapa najua wewe una Uyanga na Usimba. Kwa jinsi ambavyo unasukuma moto.
Kwa mimi ushanijua.
Yaani unaona kabisa hapa sasa yani muda sana. Huu mwaka wa tatu tunafanya kazi Singano nisikufahamu. Mimi kazi yangu mimi nimesoma psychology. Yaani hakuna mwanahabari ambaye ni smart hana saikolojia nzuri. Sasa nitawezaje kufanya mahojiano au kujibu swali?
Of course na mimi Justin tumefanya kazi kwa muda mrefu sana. Nimefanya kazi najua na mimi najua na wewe ni gani.
Kwa najua, kwa mimi unanijua pia. Sawa, nashukuru kwa kunijua, ubarikiwe sana. So uzuri ni kwamba tunafahamiana. Kwa marefa nao wana hiyo hisia. Sasa bora tujue kwenye hisia. Mbaya zaidi tutakapogundua na CAF, FIFA na maeneo yote muhimu yatakapogundua kwamba kunakuwa na viashiria vya rushwa, hapo ndo itakuwa mtihani. Kutapogundulika kwamba kuna viashiria vya rushwa, viongozi wakuu wa nchi hii huwa wanajipambanua kabisa.
Vya
Bwana mie Dar es Salaam Yanga Afrika, waziri mkuu tunajua Simba, spika wa bunge Ackson Tulia Simba, umeelewa vizuri eh?
Simba.
Kwa hiyo yani vitu vinakuwa wazi. Mawaziri huyo anaonekana kwamba ni mmiliki wa Fountain Gate, I mean, Black Stars, Mwigulu, Yanga, Mavunde.
Young Africans.
Kwa kesho akiwa rais yule itaisha hiyo. Jakaya Kikwete wewe hujui kwamba ni Yanga, Ridhiwani hujui ni Yanga,
Inajulikana.
Inajulikana waziri wa michezo inajulikana ni Simba.
Sasa naibu wake Mwana FA kwa sasa hivi naye anajifanya oh, mimi kiongozi.
Inajulikana ni Simba.
Hapana, you still Simba mwekundu wa Msimbazi, na Yanga ikishinda unachukia. Yaani hiyo haiishi, ila wanabaki kwenye taaluma zao, wanabaki kwenye weledi wao, wanabaki kwenye maadili. Ndicho ambacho tunakitaka hapa kwa marefari wetu, ili waweze ku step up upstairs. Sisemi hawana akili, hawazitumii kwenye kazi zao. Naomba nieleweke, simtukani mtu, naongelea ukweli. Kila mtu kwenye ligi hii, wewe mwanahabari, wewe mchambuzi, wewe kiongozi TFF, wewe kiongozi kwenye hivi vyama vya mikoa, wilaya na kwingineko, wewe kiongozi wa klabu ambaye umepewa kazi ya kuisimamia Coastal Union au labda sijui nini, tubaki kwenye taaluma zetu, tubaki kwenye misingi yetu. Wewe mwanahabari, nyinyi tena nyinyi online, mbaki kwenye misingi yenu. Content ukiona kabisa hii ya Simba uitaki, na wewe wa Simba ukiona hii content ya Yanga uitaki, huwezi kuwa mwanahabari. Jipambanue basi, mimi nadili na vitu fulani specific, hukatazwi. Ndio maana kuna Simba TV, kuna Yanga TV, kuna Azam TV, kuna vinginezo.
Turudi kwa mwamuzi, alikuwa na viashiria vyovyote vya kuing'amua Simba kupata matokeo mazuri?
Hajakaa kwangu kishabiki, anatufundisha tuanze kuhisi viashiria vya rushwa. Ndio marefarii wengi ambao wapo hapa nchini wanatuletea hayo mambo. Ndio maana nikasema TFF kupitia bodi ya ligi kwenye eneo la kuofficiate michezo yetu hii, wajaribu kuhakikisha aidha taaluma zao zinaboreshwa, waletewe watu kwa ajili ya semina au wapelekwe maeneo wakawivye vizuri. Tunahitaji kwanza, mnaionea sana Simba. Simba anaonekana mechi nyingi anapata matokeo pasipo kihalali.
Of course. Na Ali Shabani kama mwenyewe aliibuka na kuzungumza hivi.
Sasa yeye sio mwenyewe, yeye ni afisa habari wa Yanga mwenyewe kwenye nini?
Yaani
Unaposema unaona tabia, nishakujua wewe ni nani. Unaona ulivyosema Ally Kamwe mwenyewe, yeye ana nini Ally Kamwe? Ally Kamwe ni afisa habari wa Yanga. Unaposema mwenyewe mwenye mpira wake au?
Yeye.
Yeye kama nani? Hiyo ndo mnapokosea. Na mwingine naye atakuja atakwambia yaani Ahmed Ally mwenyewe kasema ana nini? Yeye ni afisa habari na meneja wa Simba. Huu mpira ni wa Tanzania. Hii ligi ni ya Watanzania. Kuna mamlaka, wizara zipo, TFF ipo na vyama vya mikoa na wilaya vipo. Huu mpira hauna mtu, sio mpira wa Karia huu. Unaponiambia Karia mwenyewe nao unakosea. Sio kama nimeeleweka eh? Tubaki kwenye misingi. Ally Kamwe amezungumza kama utani wa jadi, lakini pia ni afisa habari mwenye mamlaka ya kulinda brandi, kuitangaza brandi, kutoa taarifa na kuhakikisha masoko ya Yanga yanaongeleka nje. Yuko perfect kwenye upande wake, na Ahmed Ally anafanya ya kwake, Ibwe anafanya ya kwake, mwanangu chukuchuku
Sanza.
Sanza Masanza we ameshtushwa Masanza, naye anabaki kwenye maeneo yake, na we Sanga baki kwenye eneo lako, Matole baki kwenye eneo lako, na mwanangu hapo Tuzo baki kwenye maeneo yenu. Kila mtu abaki kwenye taaluma yake, na mimi nabaki kwenye maeneo yangu. Ukinijua mimi ni klabu fulani sawa, lakini haitaniambia hapa niseme kwamba Simba sio wa pili kwenye ligi.
Of course.
Akiongoza ligi nitasifia, Fadlu akifanya vizuri nitasifia. Eti niogope kusema kwamba Fadlu anafanya vizuri hapa nchini? Ndo kocha amesimama pale tangu amepewa timu, timu ina 70% mpya na yeye ni mpya na hajawahi kuwa na klabu kubwa kama Simba na aliweza kuongoza ligi, nisimsifie eti kwa sababu Ally Kamwe au Hersi ataninunia? Sasa mimi so hivyo, mimi nabakia kwenye misingi. Yaani hao watu hao wote nawasiliana nao mpaka CEO wa Azam, si ndio? Mpaka viongozi wa Fountain Gate, Coastal Union na kwingineko, kwa sababu mimi sikai hivi, mimi sio nyoka. Yaani ukikosea nitakupiga. Yaani how many times nampigaga Hersi?
Of course, mara nyingi.
Umeona Yanga wameninunia? No way. Ally Kamwe ataiposti tu. Umeelewa eh? Kwa hiyo ikibidi niisifie Yanga nitasema. Ikibidi niisifie Fountain Gate nitasifia. Ikibidi nisifie Tabora nitasifia. So mpigwa chuma tatu juzi tu hapa. Nilisifia sikusifia? Yes.
Natumai tulichokipata leo watazamaji wamefurahi zaidi. Natumai pia tutakutana mimi na wewe baada ya mengineyo ambayo yatatokea tena baada ya hizi mechi mbili za ligi kuu soka Tanzania bara, Young Africans pamoja na kuna Simba akishuka dimbani. Sina la ziada Justin, kama una neno moja la kumalizia pamoja na mashabiki zako hii leo, lakini pia kama una neno la ziada unaweza ukamalizia.
Mimi napenda sana basketball, mpira wa kikapu, ila football inanipenda zaidi mimi. Kwa sababu nilivyogundua football inanipenda, ndio maana nikawekeza muda wangu, akili yangu na maarifa yangu kwenye hilo tasnia. Nawapenda sana watu wanaopenda football. Ndio maana naendelea kutoa elimu ili tubadilike wote kwa pamoja. Inawezekana unapenda sana klabu yako, Lakini anza kufahamu klabu yako inacheza football, yani mpira wa miguu. Kwa endelea kujifunza mpira wa miguu, utaona klabu yako iko sahihi au haiko sahihi. Ndio hayo tu.
Shukrani sana Justin.
Mbarikiwe sana Matole, Sanga pamoja na Tuzo.